Mama mkuu wa shirika, watawa wote, watumishi toka ngazi ya mkoa, watumishi ngazi ya halmashauri, madaktari bingwa, watumishi wote wa kituo hiki, wageni waalikwa, waandishi wa habari, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndugu waalikwa, nianze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa rehema zake za kutujalia sisi sote uhai na afya njema. Ninayo furaha kubwa kupata fursa hii kuja hapa kwenye kituo chetu cha afya cha Wenda cha Mtakatifu Teresa, ambao kazi ya kwanza tumeifanya na Baba Askofu ya kufungua wodi hiyo ya upasuaji, lakini naambiwa baadaye tutafanya harambee hapa hapa. Napenda nichukue fursa hii kumshukuru sana Baba Askofu kwa mwaliko huu muhimu kwangu na kunipa nafasi ya kuja hapa. Ndugu waalikwa, kama tunavyofahamu, huduma za afya ni kipaumbele muhimu sana katika nchi yetu na mkoa wetu wa Iringa. Nimejulishwa kwamba kituo hiki kinahudumia mamia ya wananchi toka na ndani na nje ya mkoa wetu. Uanzishwaji wa huduma ya upasuaji mkubwa katika kituo hiki utasaidia wananchi wengi wa eneo hili na maeneo jirani kupata huduma ya uhakika. Lakini pia wakati tukijadili umuhimu wa huduma hii, inatukumbusha historia iliyotukuka ya familia hii ya iliyotoa eneo. Dr. Malangalila na familia yako wote, nichukue nafasi hii kuwapongeza sana. Sio kwamba mlikuwa mnajitolea, lakini nadhani ilikuwa ni sadaka kuu kwa ajili ya Wanairinga. Hongereni sana. Pia natambua ushirikiano mkubwa uliopo kati ya serikali na taasisi zilizomilikiwa na mashirika ya dini katika utoaji wa huduma za afya hapa nchini, kama ilivyo leo hapa Wenda. Kuanzisha huduma upasuaji mkubwa katika kituo hiki itasaidia kupunguza gharama za usafiri, adha mbalimbali walizokuwa wanapata wananchi kwa kufuata huduma hii hospitali za Tosamaganga na hospitali ya rufaa ya mkoa. Baba Askofu, nikuhakikishie serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan inayo nia njema na imedhamiria kuhakikisha inashirikiana na taasisi zote za dini kuhakikisha tunaboresha huduma za afya nchini. Na nyie ni mashahidi, toka Rais Samia ameingia madarakani, uwekezaji kwenye sekta ya afya umekuwa ni mkubwa sana. Ndio maana unaweza ukaona kwenye vituo vingi nchini hapa leo vya afya vimemilikiwa na serikali kuna huduma za upasuaji ambavyo haikuwa hivyo kwa awali. Kwa kazi hii mlioifanya leo, mmeendeleza ndoto ya Mheshimiwa Rais ya kuhakikisha Watanzania wanapata huduma bora za afya. Na nikuhakikishie Baba Askofu, serikali itaendelea kushirikiana na taasisi zote hapa nchini, na ndio maana nimejulishwa kwamba kuna mashirikiano makubwa kati ya Halmashauri ya Wilaya ya Iringa pamoja na hospitali hii, na ndio maana hapa halmashauri imeleta watumishi 6 wakiwemo madaktari na wauguzi na wataalamu wa maabara. Na nikuhakikishie Baba Askofu, kila tutakapopata ikama ya wafanyakazi kama halmashauri ya Iringa, tutaleta wafanyakazi hapa kwenye kituo cha Wenda. Na chanjo ambapo zaidi ya shilingi milioni 106 kwa mwaka 2022 21 hadi 23 zimetolewa kwa lengo la kuboresha huduma mahali hapa. Serikali itaendelea kusaidia katika kuboresha huduma za afya. Lakini pia nichukue nafasi hii kuwapongeza sana Madaktari Paulo na mwenzake kutoka Italia kwa kazi yao nzuri iliyotukuka ya kuja kutusaidia kuboresha huduma hapa kwenye kituo chetu cha Wenda. Tunawashukuru sana. Mchango wenu sisi kama serikali tunaochukulia kwa uzito mkubwa sana.
Na tunaomba muendelee kujitolea kusaidia watu wa Wenda. Kwa kufanya hivyo mnaisaidia Iringa, lakini mnaisaidia Tanzania. Lakini pia tumejifunza jambo moja kwamba wageni hawa walikuwa wanapita hapa kwenye kituo. Fikirieni kama tusingewapokea vizuri, maana yake wangeondoka hapa, hakuna, wasingefanya lolote baada ya kuondoka. Lakini ni tabia njema za watu wetu na viongozi na watawa wetu waliowapokea vizuri naamini, na ndio maana wakakumbuka na wamerudi kusaidiana nasi. Tunawashukuru sana. Lakini pia Baba Askofu, nikupongeze sana wewe na Kanisa Katoliki. Najua sio Wenda tu peke yake, kwenye mkoa wetu wa Iringa mnafanya kazi kubwa sana kwenye sekta ya afya, mnafanya kazi kubwa sana kwenye sekta ya elimu. Hongereni sana Baba Askofu. Lakini pia nimesikiliza risala ya sister na nimemsikiliza kiongozi wa mila. Kiongozi wa mila yeye amesema jambo kubwa moja ambalo na sister alisema ni barabara ya kuja hapa hospitali. Nimekuja na rasi. Na matarajio yangu rasi na mkurugenzi, nataka mumlete mtu wa TARURA hapa aje angalie aone tunafanya nini kuboresha barabara hii. Lakini yale yote ambayo sister umeyasema ambayo yako ndani ya uwezo wetu, ni kuhakikishie tunakwenda kujipanga serikalini, tutatekeleza wajibu wetu. Baada ya kusema hayo sasa, naomba nimalizie kwa kutoa rai kwa uongozi wa kituo hiki pamoja na watumishi kuendelea kutoa huduma kwa weledi mkubwa na kwa kufuata miongozo ili wananchi hawa waendelee kunufaika na uanzishwaji wa huduma za upasuaji. Baba Askofu, baada ya kusema hayo sasa nipo tayari kwa ratiba inayofuata.